Kwa jina la Mwenyezi Mungu mwenye kuneemesha neema zote. Leo ni siku kubwa sana. Leo majina, naitwa Mohamed Huri, chairman Somali Community mkoa huu wa Pwani. Tunashukuru Mungu, leo ni siku kubwa kabisa, siku ambayo tulikuwa katika muda mrefu wa kusimama, muda mrefu wa kuomba Mungu, muda mrefu wa kujitakia kila la kheri, kukaa na njaa na kujua hali ya walio chini. Leo tunamshukuru Mungu kuwa tumeona mwezi na siku ni ya kufuturu leo, siku ya kula na kufuraha. Kwanza kabisa naomba kumshukuru Mungu. Baada ya kushukuru Mungu, tunashukuru rais wetu wa nchi na tunaomba mazungumzo ambayo yameanza hivi sasa huko Nairobi yawe mazungumzo ya kheri na yawe mazungumzo ya matunda. Tunaomba Mwenyezi Mungu atuwekee amani katika hii nchi yetu, tuwe na nchi ambayo vile tulivyo sasa na vizuri zaidi, ili wawekezaji wapate kuja. Sisi kama jamii ya Wasomali tunapenda, Mwenyezi Mungu ametupatia uwezo wa kufanya biashara kwa wingi, na tunaomba watu wote wawe katika amani. Tunapenda amani na nchi iwe katika utulivu, mazungumzo yawe na matunda ya utulivu na amani, ili tuweze kufanya biashara. Namba moja. Namba pili, pia tunashukuru gavana wetu mpya Abdulswamad Sharif Nasir, na tunamwombea Mwenyezi Mungu vile vile awe na yeye pamoja na rais wetu Bwana Ruto, wawe wanaendesha mambo kwa njia ya sahali, kila kitu inaenda upande wa Mungu. Vile vile tunaomba serikali iangazie katika usalama ubovu uliotokea Likoni Ferry juzi, katika maafa yaliyotokea, maduka kuvunjwa ya jamii yangu. Kama kiongozi wao, ninaomba serikali vile vile iangalie hayo maafa yaliyotokea pale na watu waliouawa na kunyang'anywa mali zao, na si mara moja wala mara mbili wala mara tatu. Tunaomba serikali, yeye ndiyo serikali ambayo ana macho marefu, mkono wa serikali ni mrefu. Wale waliofanya ubaya huo wakuje katika justice na washikwe, waangaliwe vile haki za wale wamepoteza katika maisha yao, katika biashara zao zitaangaliwa namna gani.